Nimekaa na watu mpeleka mahakama pale, wakitoka mahakama wamechapatiwa nini, hukumu ya kifo, wanakuja wanapiga mimi kwa heri, lakini hayo mimi naenda salimu watu wangu, salimu wa Kenya, mimi nakufa, lakini mimi nakufa kwa niaba ya Wakenya. Kwa hivyo asanteni, asanteni, poleni sana. Nakuwa na uchungu ukikumbuka mtu tulikuwa pamoja, anakuambia kwamba mimi sitakuona tena. Anatoka pale anapeleka kule, ananyongwa. Kwa hivyo saa ingine mkiona sisi tunakuwa na hasira, ni sababu, kuna sababu. Wengine waandishi wa habari hawaelewi, manake wao hawajaona mambo kama yale. Lakini hii harakati ya ukombozi imetoka mbali. Wengine ambayo wamechangia hakuweza kuja kuona pale tumefika. Hii katiba mpya haikuja kwa urahisi. Katiba ambayo mnaona hii imechukua muda, watu wamekufa kuleta hii katiba. Wengine waweza kumbuka tulipokuwa kule Bomas wa Kenya, tulikuwa na mwenyekiti alikuwa anaitwa Odhiambo Mbai. Yeye alikuwa anasimamia kamati ya ugatuzi, kamati ya katiba ya ugatuzi. Odhiambo Mbai walituma majambazi kwake mchana kule Ngong Road, kwa ndani ya nyumba yake, wakaingia wakampata yeye na watoto pale, watoto wakampiga risasi wakamuua. Wale walioua Odhiambo Mbai bado wako mpaka wale.